CV ya kuwacheka, aliwaacha wote alokuwa nao before. Mikono yake so ya kupika, ni kunishikashika na kunihesabia do. Kukutetea ametulia, show show time, ona navyopanda jogoo. Mahali kwao nitatoa ngamia, wakitaka ng'ombe nitawaongeza kondoo. Una bala baby, una bala, una mara baby, una mara, una bala baby, una bala, hata wakikataa baby ni kifaa yo. Utamu nipunguze ama niongeze baby,
Ah, ongeza.
mahaba nikupe yote ama yanatosha baby.
Ah, baby ongeza.
Utamu nipunguze niongeze baby,
Ah, ongeza.
nikupe ndizi na nini muogo baby.
Ah, baby ongeza.
Naoa, eh, eh, naoa, eh, naoa, siwadanganye naoa, naoa, eh, eh, naoa, eh, naoa, kichombo naoa, naoa, eh, eh, naoa, eh, naoa, siwadanganye naoa, naoa, eh, eh, naoa, eh, naoa, kichombo naoa. Mimi nimemisi penzi internationally, so kifisifisi mahaba ya Kisomali. Ah, oh, wajua mimi siwezi kukuacha wewe, nataka uishi na mimi, sina chance kuacha, oh, please. Ah, nimetandika busati keti kwenye roho.
Naam, saizi muoaji alishafika. Kwa sheria ya Uislamu hatutakii kuchelewesha, sababu katika vitu ambavyo hatutakii kuchelewesha ni ndoa. Sasa kwa sababu muoaji alishafika, ambavyo hatutakii kuchelewesha baada ya kuwa muoaji ameshafika ni ndoa. Sasa saizi apatikane shahidi upande wa muoaji na kuwezesha Rahma Mlilo kwa idhini yake na kwa sheria ya dini ya Uislamu na kwa mahali iliyokubaliana. Tayari kuoa, sema ndio, niko tayari
Ndio. Niko tayari
kumuoa Rahma Mlilo kwa sheria ya dini ya Uislamu kwa idhini yake na kwa mahali
kumuoa kwa sheria ya dini ya na kwa idhini yake na kwa mahali tuliyokubaliana.
tena. Bwana Jamali Richard Mlilo,
Naam.
na kuwezesha Rahma Mlilo kwa sheria ya dini ya Uislamu kwa idhini yake tayari kuoa, ndio, tayari tayari kuoa Rahma Mlilo kwa sheria ya dini ya Uislamu na kwa idhini yake na kwa mahali iliyokubaliana.
Kuoa Rahma kwa sheria ya dini ya Uislamu kwa idhini yake na kwa mahali tuliyokubaliana.
Bwana Jamali Richard Mlilo, nimekuozesha Rahma Mlilo.
Naam,
Sema ndio, nimeoa kwa sheria ya dini ya Uislamu na kwa idhini yake na kwa mahali iliyokubaliana.
ndiyo, nimeoa kwa sheria ya dini ya Uislamu na kwa idhini yake na kwa mahali tuliyokubaliana.
Nimekuozesha. Sema nimeoa.
Nimeoa.
Barakallahu fik, barakallahu laka.
Barakallahu laka baraka.
Ni kwangu. Kwa alivyofanya Umar akaacha kwanza huko. Sababu ndio sheria ya kiongozi huku, kama bana ngoja kuna ugeni. Kwa akaenda kwamba ujio huo niko nakuja kwako, sema ndio niko nakuja kwako, lakini kilichokuwa kimenileta nimekiona kwako. Nimekiona kwako nikaamua mimi nifanyeje, niondoke. Akamwambia hapana. Hapana, sio hivyo. Kuona wewe ulikuwa na ugomvi, nimesema ndio na ugomvi. Kwamba sawa, kwa sababu una ugomvi. Ehe, mimi bana siwezi kuelekeza sababu na wewe kwako nimeakuta. Akasema hapana. Umar alichokiuliza akamuuliza kwa Kiswahili cha huku. Sijajua kama huko Njombe kinatumika. Kwa Kiswahili cha huku aliulizwa hivi, je, hakuna linalokunogea kwa mkeo?
Yaani hakuna ambacho atakufanyia wewe kinakunogea. Akasema kipo, akasema basi ishi naye kwa hilo. Unaona usia? Usia ulikuwa aina moja kwamba hilo unaloona wewe akilifanya mkeo linakufurahisha wewe, ndio uishi naye kwa hilo hilo. Mengine yote msamehe kwa sababu ni binadamu. Sasa na mimi shekhe siwezi kwenda mbali na khalifa wetu na kiongozi wetu bwana, lile ambalo utaona linakufurahisha kwake, hilo ndio uishi naye vizuri kwa hilo. Yale mengine yote atakayokuwa akiyafanya kama binadamu msamehe. Lakini jambo lingine ni kuficha siri za ndani. Ikitokea mambo madogo madogo msiwahi kuyatoa. Hebu kaeni, ongea naye vizuri, mnamaliza, wala mengine hahitaji hata kwenda nyumbani, upande wa mwanamke au upande wa mwanamume, mnamaliza wenyewe. Lakini jambo lingine alokuibia siri, wanawake kama watoto wadogo, usiozeshe nyama kila siku au samaki wabichi kila siku. Shekhe, siku kikosa watu waamini, hawatakubali shekhe, wataona wewe unaje tu umeficha, kuna sehemu nitakupeleke. Sasa mzoezeshe hali zote, tembele mpe, dagaa mpe, nyasa zile sijui dagaa gani mpe. Siku nyingine nyama sema alhamdulillah, Allah ameleta bwana nyama alhamdulillah leo tumepata. Samaki mbichi siku nyingine, lakini sio kila siku. Unamzoezesha kidogo kidogo. Hapo utaweza kuishi naye vizuri, atajua kwamba kuna kukosa na kupata. Lakini ukimzoezesha katika hali nzuri tu, tunakula viepe tu, chips mayai, chips nyama, siku kikosa ugomvi ndani. Shekhe. Na vijana wanajua usingizi hupati siku hiyo. Umenielewa? Sasa Allah ajalie baraka katika ndoa yako.
Wa rohoni ukweli kabisa na kukunda chane hapa moyoni, peke yako umekaa, you're the only one. Ay, ay, ay. Na wataarifu nimempata mwenyewe, huyu ndo ananifaa na nisitake kitu, lazima tunipewe, sione na wakataya. Nami naahidi yake, chaguo langu ni wewe. Ah, sina, sina. Tunaendana, hamwoni hata mkitutazama, tunapendana, mimi naye kufa kuzikana, ananipa tende nampa asali, mpende msipende wala sijali, nami na nami naahidi yake, chaguo langu ni wewe.
Nishampa usia kwa uchache. Naamini usia ule niliompa unamtosha. Yeye ameshiba sana. Lakini ndio mumeo kaishi, ameoa tayari. Sasa sheria ya ndoa inatakiwa uvumilivu na kusameheana. Misingi hii miwili ukiichukua, ndoa yenu itadumu milele. Ukikosana kidogo usisema ah, kwa nini? Ah, muelekeze, usimuelekeze mbele za watu. Muite, muelekeze kwa utaratibu kabisa. Hapo jambo litakaa vizuri. Na katika sheria ya dini, mwanaume anaporudi hata kama hana kitu, unapomuona basi hebu kama hana cha kupokea basi nenda basi walau umkumbatie, ukishinda basi utabasamu. Hapo hasira zote zilizotoka nazo huko alikokuwa zote zinashuka, anajua kweli mke wangu amenipokea vizuri. Na ni sheria ya dini ya Uislamu, idha nadhartaha sarrat, unapomwangalia mke unafurahi, yani moyo unapata kufurahi, tabasamu inapatikana. Hilo ni jambo ambalo ni zuri sana. Lakini jambo lingine pia kufichiana siri. Kama kuna madhaifu ambayo mnaweza mkarekebisha wenyewe, basi jitahidini kurekebisha wenyewe kwa kukaa na kujadiliana kwa utaratibu kabisa, mkiwa mmetulia ndani wenyewe bila kupandisha sauti. Na ujitahidi jambo Kama ni la kwenu, msianze kutoka nje kwanza, mjadiliane wenyewe kwa muda mrefu, litaisha. Lakini kwa kuvumiliana na kusameheana. Sisi ni binadamu, masuala ya insani ila binsiani. Tunasema hakuna mwanadamu isipokuwa kwa kufanyaje? Kwa kusahau. Anaweza akafanya kosa kwa kusahau, wewe ukachukulia moja kwa moja, kumbe ile alikuwa amekosa, amesahau tu. Sasa akikwambia mimi nimekosa, mke wangu nisamehe, basi jitahidi kumsamehe, kwa sababu wanaosamehe pia wanaokuwa wepesi wa kusamehe nao pia wanakuwa daraja mbele ya Allah. Kwa hiyo usiwe kosa dogo ukalikuza mpaka ukalitangaza, sio kwa sasa tukajua bana, ile ndio uliosimamia shekhe imekuwa mtihani. Mimi kwa kweli itanikwaza. Mimi napenda muende muishi kwa amani na kwa furaha, na Allah bariki. Lakini pia katika kuoa Allah amesema kuna wale ambao Allah huwapa, kuna wale ambao Allah anawapa mtihani rakima, anawapa utasa, au wengine anawapa watoto wa kiume tupu, wengine anawapa watoto wa kike tupu, wengine anawapa watoto wa kike na kiume. Anayepanga hizo riziki zote ni Allah. Kwa ukipatikana watoto wa kiume tupu, basi mshukuru Allah. Kuna ambao wanateseka kwa muda mrefu hajawapata. Wakipata watoto wa kike tupu.
Tunaendana, hamwoni hata mkitutazama, tunapendana, mimi naye kufa kuzikana, ananipa tende nampa asali. Mpende msipende wala sijali, nami naahidi yake, chaguo langu ni wewe, chaguo langu ni wewe. Ah, sina, sina, nitakupenda milele. Ai jamani, unanipita mimi. Ai jamani, ikitaja jina lako wacha laiza nibakshie. Ai wewe mama, eti i i i i i i a Cheze kompa.
Naye safi kabisa, shangwe na vigelegele kwao. Namna hiyo, twende wapi mawifi kutoka Njombe? Twende vigelegele kwao jamani, safi kabisa, namna hiyo.
I like it so my love. Let me call you sweetie honey. Wangu wa uhakika, ule utamu gani? Mwenzako umenishika.
Kamata studio.
Let me call you sweetie honey.
Jamani, hatuna mambo mengi, ndio maana watu ambao wamealikwa ni watu wachache. Kwa hiyo hapa na mambo yetu yanaenda faster ili tukaendelee na mambo yetu. Kwa hiyo hapa hatuna kitu chochote mbele zaidi ya kumkaribisha dada ambaye mama mwenye nyumba atakuja hapa mbele, atatoa zawadi yake, basi atasalimia ndugu zake kama hivyo walivyo hapa mbele. Baada hapo tutaendelea na ndugu na majirani wote ambao wa matankini na hapa jirani. DJ, naomba mlete dada kama mama.
Mama, ninakupenda mama, mama, ninakuheshimu mama.
Safi kabisa.
DJ Wima.
Zawadi yake
Ninakuheshimu mama.
safi kabisa, huyo ndio mama kama dada. Safi kabisa,
Mungu sijui lolote.
namna hiyo, piga kelele. Safi kabisa.
Miezi 9 tumboni sijui lolote, ila mama kabisa uliningojea, ukashona na sare kusubiri nianze shule, wakasema ucheze yule siangengoja kuwe.
Safi kabisa. Wanasema mama iko simple kabisa namna hiyo.
Mama, siwezi kukulipa mimi
Safi kabisa namna hiyo.
ulionipa hayanunuliki.
Safi kabisa namna hiyo. Piga kelele kwa mama mwenye nyumba. Safi kabisa.
Mama, nakukubali wewe. Mama, mama, ninakupenda mama, mama, ninakuheshimu mama.
Safi kabisa. Safi kabisa namna hiyo.
Mama, ninakuheshimu mama. Ukitoa Mungu mbunge ni wewe, ni wewe, ni wewe. Waziri ni wewe, ni wewe, ni wewe. Raisi ni wewe, ni wewe, ni wewe mama. Kila kitu ni wewe, ni wewe, ni wewe. Nitanunua na kanga zenye maneno mazuri uone, tena nitazichanga na sarafu nikupe utune. Nitanunua na kanga zenye maneno mazuri uone, tena nikizichanga nitakupa na noti uone. Mama, sijasahau sadaka zako kutoka moyoni uliponipa wakati mama yangu hauna. Sijasahau sadaka zako kutoka moyoni mama, uliponipa mama wakati
Asante kabisa kamati ya studio. Sasa hivi anaingia ndugu yake ambaye anaitwa Natifa mwenyewe na zawadi zake, anakwambia anakuja kumtunza dada yake. Basi DJ sambamba kabisa na MC. Twende.
के बोला होगा तुमने, ये प्यार भी तोला होगा तुमने। अब ना है तो फिर ना सही दिलबर, इस दिल को ये समझा लिया हमने। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता।
Twende.
इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता।
Wapi safi kabisa namna hiyo. Safi kabisa. Anakuambia mashoga zake unamwakilisha safi kabisa. Wapi Doto mwenyewe? Twende. Huyo ndo dada yao mwenye kipenzi. Wapi Maisara wa jina mwenyewe? Wapi dada? Wapi Darwanita mwenyewe? Safi kabisa.
क्या कहना होगा हमने, करना था जो वो कर लिया तुमने।
Hao ndio mashosti zake mwenyewe.
शायद रहूं या ना रहूं दिलबर, बदला कभी ये फैसला तुमने।
Safi kabisa.
इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता।
Twende. Safi kabisa.
इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, फिर प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता।
Safi kabisa namna hiyo. Huyo ndo dada yake mwenyewe namna hiyo. Twende. Safi kabisa.
Kila kitu my baby,
Piga kelele kwao.
moyo wangu ngumu kupenda watu wengi, ukinigusa I like it, ukinitomaza I like it,
Safi kabisa namna hiyo. Piga kelele.
eti ugali na papa I like it, oh my love.
Wapi mashosti? Twende. Wapi dadaka mwenyewe? Wapi wajina Sara mwenyewe? Twende. Hapo sasa. Eya.
Sasa hivi inatosha, inatosha, makeup unafuta. Inatosha, inatosha. Jamani, sasa hivi naita ndugu zake kutoka Newala, naomba waingie wote kwa pamoja. Waingie wote kwa pamoja, waje kwa mwenye mkono atoe mkono basi, kama una pesa basi mambo yaeleweke. Tunaomba tumpe mkono wa heri ndugu yetu. Naomba wote tuje kwa pamoja wa Newala. DJ sema nao. Ndugu zake wanambunga wote kwa pamoja. Mkono nayo anasaidia wa heri, njoo tu basi. DJ sema naye.
Leka leka tulambele jambo
Watu kutoka Nambunga piga kelele.
Kunja we nyoki mwali kunja tulole Jumapili mwana kwaluka Jumapili kunja tulole Jumapili mwana kwaluka
Safi kabisa.
Kunja we nyoki mwali kunja tulole Jumapili mwana kwaluka Nyoki mwali kunja tulole
Safi kabisa namna hiyo.
Jumapili mwana kwaluka Wananyushi wajinga sana washenzi wakanga meno. Wananyushi wajinga sana washenzi wakanga meno.
Safi kabisa.
Wananyushi wajinga sana washenzi wakanga meno. Wananyushi wajinga sana washenzi wakanga meno. Wananyushi wananyushi washenzi wakanga meno. Wananyushi wananyushi washenzi wakanga meno.
Safi kabisa.
Wananyushi wajinga sana washenzi wakanga meno.
Kamata studio. Kamata studio. Naomba simama hapo hapo mama usitoke. Bibi harusi naongea na wewe, sio kila mtu anaoingia ulie. Umepaka makeup, makeup yote inatoka. Tumeelewana? Mpe mkono wa heri, napendeza naye, sio mpaka kulia bwana wewe. Umenielewa? Umelia imetosha kwa suna, mambo mengine achana naye. Wewe komaa tu, toa mkono, furahia ndoa, nakwambia unafurahia. Utamliza mama yako bwana. Wewe furahia sasa hivi, cheka, kila mtu nakula anacheka. Ukihuzunika kila mtu anahuzunika. Tumeelewana? Sasa hivi furahi, wapi mikono, tabasamu, yani waage kwa heri. Umesikia? Asante kabisa. DJ endelea. Atuendelee basi na zawadi wana ndugu.
Utama kwenda karuru dimara udiwe makutuji muda kuyumura chone. Mujiba imangala ibada kutukana ijana na bali wao. Bakuru bali nukoma basikitika
Safi kabisa, watu wanabunga namna hiyo. Safi kabisa. Wanakwambia dada yangu naye hayuko nyuma. Safi kabisa. Dada yangu kipenzi kutoka Mkuti Juu. Safi kabisa namna hiyo. Safi kabisa. Kamata studio, kamata studio. Bwana harusi unaweza ukaketi au unaweza ukaingia ndani kwa sababu ana familia umeisha.
Uzuri hujanzidi mimi, kwa utamu hujanzidi shoga yangu, kwa uzuri hujanzidi mimi, kwa utamu hujanzidi shoga yangu. Kabla yako makwako wana kuhusu yeye, atakula lala kwangu, atakula kwako waloniheshimu wewe. Oya we, hakuna ulichonizidi cha kunipa stress. Wanataka kuninge mwanza pagesi, anapodula kuna sasa wako ana mwenzangu na rangi nyingi kakumbatia, unapata tabu kujichubua, japo unaona bosi kujibinoa. Pesa moja dada najua hujajua, dada na mambo matamu nayongea nikwambie, kwa uzuri hujazidi mimi, kwa utamu hujazidi shoga, kwa uzuri hujazidi mimi, udogo kwa utamu hujazidi shoga, unitishi unisumbui, mimi angalia kufa hujui.
Wewe Doto fika, njoo kwanza Doto.
Wanangu bado sijasikia shangwe kama umeme umerudi.
Kamata studio. Kamata studio. Twende. Asante kabisa.
Tunampata Mama Rishma. Mama Rishma hajatoa. Ametoa? Nasema ukitoa unasogea hapa nilipo unapiga tiki. Unampata Doto Mpinga na 5,000. Bonita. Unampata Mama G kwenye mabano Zuhura. DJ sema naye na shilingi 5,000.
Diblo one touch. Yani mara 10 ungekuwa mbaya, alafu ungekuwa na hela.
Sala, sijaona jina lako.
Lakini tatizo lako mbaya, alafu hauna hela.
Twende.
Ni mara 10 ungekuwa kijuso, alafu ungekuwa na hela.
Nani?
Ila tatizo lako kijuso, alafu hauna hela.
Safi kabisa, nani nayo?
Sasa mbona unapata tabu kujitubua? Zako unaona bosi kujibinua. Mipango tena na chura kaujajua. Kata tena mambo matamu nayongea, nikwambie wewe.
Safi.
Kwa uzuri hujanzidi mimi, kwa utamu hujanzidi shoga yangu. Kwa uzuri hujanzidi mimi, kwa utamu hujanzidi shoga yangu.
Na wewe upepo alikuwa wa kwangu kabla ya kwa kwako, una kitu kuhusu yeye. Hata kulala lilala kwangu kabla kulala kwako, pale unitishimwa wewe. Oya we, hakuna ulichonizidi cha kunipa stresi. Kwenye tako na kunyimia mwenza kwa gesi. Kwanza kuzulu kuna chosa wako wakupeki. Mana mwenzangu na rangi nyingi kako maji ya jeshi. Unapata tabu kujichubua. Tako unaona bosi kujibinua. Bebwangu hajadata na chura kaujajua. Kadata na mambo matamu nayongea nikwambie wewe. Kwa uzuri hujanzidi mimi, kwa utamu hujanzidi shoga.
Kwa uzuri hujanzidi mimi, udugu kwa utamu hujanzidi shoga. Unitishe unisumbue mimi, angalie kufa hujui. Wanangu bado sijasikia shangwe, sijasikia shangwe kama umeme umerudi. Masela bado sijasikia shangwe kama umeme umerudi.
Twende.
Umekata.
Ejo.
Mara tena umerudi.
Safi kabisa, leo nayo.
Mara tena umekata.
Twende.
Twende gidi, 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 gidi.
Twende. Twende. Safi kabisa, leo nayo. Piga kelele. Kamata studio.